Mamlaka yetu imeanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 2020, sheria ya afya ya mimea. Mamlaka hii imeanza kutumika au kuanza kazi rasmi mwaka 2021 mwezi wa pili. Lakini kabla yake kulikuwa na taasisi ya utafiti wa viuatilifu katika ukanda wa kitropiki, kwa kifupi TPRI, ndio ilikuwa na jukumu hili la usimamizi wa viuatilifu nchini Tanzania. Kuhusu viuatilifu ambavyo si rafiki kwa mimea, kwa kiasi kikubwa sana Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu au iliyokuwa TPRI, maana shughuli zote za TPRI ndizo zimehamishiwa kwenye mamlaka hiyo ambayo mamlaka mpya. Kulikuwa na mkakati na bado kuna mkakati mkubwa sana wa kuhakikisha viuatilifu ambavyo vinatumika nchini Tanzania ni vilivyosajiliwa. Viuatilifu ambavyo vimesajiliwa ni viuatilifu ambavyo vimehakikiwa kisayansi kupitia nyaraka zake za zilizotengeneza hicho kiuatilifu, kuhakiki kemikali zake kwenye maabara, lakini pia kuhakiki ufanisi wa viuatilifu hivyo shambani. Kwa hiyo, kwa sababu viuatilifu tunavyohimiza nchini ni vile ambavyo vimesajiliwa, na vile ambavyo vimesajiliwa vimepita kwenye mchakato ambao umesimamiwa na sheria na unasimamiwa na wataalamu mahiri, unaweza kuona kwamba tatizo la matumizi ya viuatilifu ambavyo havijasajiliwa linapungua kwa kiasi kikubwa, na kwa kiasi kikubwa sana. Hata ukitembea kwenye maduka ukienda ukaangalia, viuatilifu vilivyoko ni vile vilivyosajiliwa. Wakaguzi wetu nchi nzima ambao wanakagua na kupita kwenye maeneo mbalimbali, mipakani, madukani, wamekuwa mahiri katika kukamata viuatilifu vile ambavyo vinatengenezwa kiholela, ili kuhakikisha kwamba vilivyoko vile ambavyo ni sahihi ndivyo vinaendelea kutumika. Kwa hiyo unaweza kuona kwa namna ambavyo mamlaka imeendelea kujipanga wakati wote kuhakikisha kwamba nchi hii inakuwa salama, lakini inakuwa na uzalishaji mkubwa na watu wake wanakuwa katika afya ambazo hazina mashaka kwa sababu ya matumizi ya viuatilifu yasiyo sahihi, viuatilifu visivyo sahihi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tangu wakati wote tumekuwa na mipango hiyo na tumekaa kuendeleza hizo shughuli. Kwa hali ilivyo, utaweza kuona namna usimamizi wa sheria ulivyo. Yuko msajili wa viuatilifu ambaye anahakikisha anasajili viuatilifu vilivyo sahihi. Namna gani? Kwanza anaanza kupokea nyaraka na kuzichambua nyaraka zile za kiuatilifu kutoka kilikozalishwa. Anafanya tathmini za kisayansi. Anapobaini kwamba hichi kiuatilifu kwa kweli kinastahili kutumika hapa nchini, anasema kiki kiendelee kwenye mchakato. Anapobaini kwamba hiki kwa kweli hakifai, anakiondoa kwenye mchakato. Vile vinavyoingia kwenye mchakato vinahakikiwa kemikali zake, vinapelekwa shambani, vinahakikiwa. Baada ya hapo, taarifa zote hizi zinapelekwa kwa wataalamu wa nchi hii kutoka kwenye mashirika ya nchi hii, mashirika ambayo ni ya kisayansi ambayo yanajihusisha na masuala ya kemikali pamoja na ishu za kilimo, ikiwa ni pamoja na wataalamu kutoka vyuo vyetu vikuu. Kwa mfano, wataalamu kutoka chuo chetu cha kilimo Sokoine SUA wanashirikishwa kwa kiasi kikubwa sana. Wataalamu kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam, sehemu inayoshughulika na kemikali, wanashirikishwa sana ili kuhakikisha kwamba wanatoa mchango. Lakini sio hivyo tu, Wizara ya Mifugo inashirikishwa, Baraza la Taifa la Mazingira linashirikishwa, Mkemia Mkuu wa Serikali anashirikishwa vya kutosha, Mamlaka ya madawa na vifaa tiba wanashirikishwa, shirika la viwango linashirikishwa kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba wote wanaleta mchango wao wa namna gani viuatilifu vile vizuri viweze kuingia kwenye mfumo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba baada ya hapo viongozi wa serikali ambao wamepewa kusimamia maeneo hayo, ikiwepo mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya TPHPA pamoja na viongozi wengine, wanakaa kwenda kuangalia kazi zilizofanywa na wataalamu ili kuhakikisha kwamba kweli wataalamu wamehakiki hizi kemikali na ziko katika viwango vinavyotakiwa. Na baada ya mchakato huo, unaona usajili unakuwa umekamilika. Ndipo hapo ambapo msajili amepewa rungu lingine kisheria kuhakikisha kwamba viuatilifu vinavyoingia nchini hapa au vinapotaka kuingia kwenye mzunguko, basi vinaagizwa kwa utaratibu ambao amepewa.
Watu wanaomba vibali, wanakuwa na nyaraka, na wanapoomba vibali hawaishii hapo tu kuomba na akapewa kibali. Viuatilifu vinapofika kwenye eneo la nchi hii mpakani, kwa mfano bandarini, bandari ya Dar es Salaam, wakaguzi wanachukua sampuli za viuatilifu vile, wanapeleka maabara kwenda kupima na kuhakiki ubora. Wanapobaini kwamba hiki kiuatilifu hakiko na ubora unaotakiwa, msajili amepewa rungu kisheria ya kusema hivi viuatilifu viondolewe mara moja na aliyevileta. Pale ambapo viuatilifu vinakuwa vizuri, hivyo ndio vinaruhusiwa kuingia kwenye maduka na ndio vinaanza kusambazwa. Baada ya kusambazwa, utaratibu wa udhibiti haujaishia hapo. Vikisambazwa kwenye maduka ndipo ambapo utaona wakaguzi wanaendelea kupita, na sasa hivi wakaguzi wameongezeka, idadi yao imekuwa kubwa. Hii ndio furaha ya mamlaka kwamba watu wengi wamefundishwa kuwa wakaguzi ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti matatizo haya, nchi yetu iendelee kuwa salama na tuzalishe. Wanapita wakaguzi kwenye maduka mbalimbali na kuangalia kwamba hivyo vilivyopitishwa ndio viko madukani, ndio viko madukani. Changamoto ambayo sasa hivi tunapambana nayo ambayo ni kubwa ni matumizi. Kwenye matumizi hii ndio ambayo mamlaka imechukua wajibu sasa hivi, inafundisha watu kwa kiasi kikubwa. Watu wanaendelea kufundishwa. Nchi bado ni kubwa, lakini tunajipanga, tumeshajipanga vya kutosha. Hivi unavyoona hapa, sisi tumetoka Mwanza, tumetoka Morogoro, tumetoka Iringa, na leo tumerudi hapa Mbeya, nyanda za juu kusini. Tuna idadi ya washiriki wa kutosha hapa, tunawafundisha. Lakini wapo wenzetu wanapita kufundisha wakulima, fundisha Dodoma, Morogoro kwa wakulima. Yaani unaweza tuna maeneo tofauti tofauti ya kufundisha. Wapo wanaopita kufundisha wakulima. Tuko sisi tunaofundisha wafanyabiashara, tunafundisha maafisa kilimo na baadhi ya wakulima wanaokuja, hasa wale wanaofanya biashara. Wote hawa tunawajengea uwezo. Wenzetu wanapita pile kufundisha wakulima. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kuona matumizi ya viuatilifu kwa maeneo ambayo tumepita na kufundisha, unaweza kuona watu wamekuwa na uelewa mkubwa, na hao hao ndio wanaotumika sasa kudhibiti viuatilifu ambavyo havitakiwi. Unaweza kuona namna ambavyo mamlaka, nchi na serikali vimejipanga kuhakikisha kwamba kwa kweli matumizi ya viuatilifu yanakwenda sawa sawa. Tunashukuru sana serikali inaendelea kuunga mkono operations za mamlaka. Mamlaka inapofanya operations zake, unaweza kuona sio tu mamlaka yenyewe, vyombo vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi linashiriki sana kwenye vyombo vingine, mashirika mengine mahususi ambayo yanahusiana yako kwenye kada hii yanashiriki. Sekta binafsi haijaachwa nyuma. Katika jambo ambalo kwa kweli tunajivunia ni pale ambapo sekta binafsi inashirikishwa vya kutosha. Unaona hapa tunafundisha wafanyabiashara ya viuatilifu, hao wanaenda kufanya biashara, ni sekta binafsi hii. Wako makampuni ya biashara ya viuatilifu, makampuni ya biashara ya viuatilifu yale yanayoleta viuatilifu, tunashirikiana nao bega kwa bega kupitia chama chao cha CropLife Tanzania. CropLife Tanzania wanashirikiana na mamlaka kuhakikisha kwamba wao wanalinda viuatilifu, wasilete viuatilifu vile ambavyo havifai. Unajua viuatilifu ni sawa na watoto wao. Sasa kama ni mtoto wako, utafurahia kusikia kwamba mtoto wako anafanya vibaya? Taratibu za kimataifa zinawataka wao wahakikishe kwamba viuatilifu wanavyovisambaza ni vile ambavyo ni bora, na serikali inasimama kufanya udhibiti. Ndicho kinachofanyika. Kwa hiyo watu wa CropLife kwa kweli wanajitahidi kwenye nchi hii. Sijasema juhudi hazihitajiki. Juhudi zinaendelea kuhakikisha kwamba kila mtu anaelewa wajibu wake na kila mtu anafanya kwa kadri inavyotakiwa.